Kuacha ukiwa mkavu muda wote. Lakini pili, zina kiwango cha juu cha ubora cha kumstiri mwanamke. Kwanza kwenye hiyo hazina harufu kali. Kuna pengine kuna aina ya product unaweza kukuta labda, unajua saa ingine tunapoenda na maendeleo, mtu unataka kuogesha hiki kuogesha hiki, to a point tunapoteza maana ya kitu chenyewe. Lakini hizi hazina harufu kali, zina kiwango cha juu cha usafi, ni laini na inalinda ngozi yako. Mara nyingi tukiwaga katika hicho kipindi cha hedhi, wanawake ni kipindi cha siku kadhaa, na ukiangalia pia tumebarikiwa aina fulani ya weather nchini kwetu, kwa hiyo inakuwa ni joto, lakini hii kitambaa chake ni kilaini, imetengenezwa kwa pamba kwanza, si kitambaa. Tutaenda kwenye mashule, tutatoa elimu kwenye mashule, tutatoa pads kwenye mashule, tutafanya vitu vingi sana ambavyo vitachangia jamii yetu kupata elimu ya hedhi salama. Kwa hiyo kikubwa tunachohitaji kwa Watanzania, kikubwa tunachoomba kwa Watanzania ni support katika product yetu hii ya Pacify Organic Pads. Sasa basi, nisiwe muongeaji sana, maana na mimi siku hizi sijui nataka kitu. Nije moja kwa moja kwenye kwa nini ununue Pacify Pads. Kwa nini hii ndio hiyo bidhaa yako kama mwanadada, mwanamama, mtoto wa kike. Lakini kama nilivyosema, katibu ni baba. Pengine mama akitaka padi inabidi hela itoke mfukoni kwake, au kama ana mtoto wake wa kike, dada, nani nani anahitaji padi, hela kwa ajili gani? Wewe kama pia baba, kaka, unapoiona hii padi uvutiwe kuichukua na kumpelekea mtu wako wa karibu yoyote. Nitatoa sababu chache tu, lakini mimi kabla ya kufanya kazi na mtu yoyote, huwaga ninachukua bidhaa ninaihakikisha kwanza, na ninaweza kusema kwa Pacify Organic Pads ni 10 over 10 minus nothing. Ni bidhaa iliyojitosheleza, ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri. Lakini pia kilichonifurahisha zaidi ni bei ambayo kila Mtanzania anaweza akaiafford. Na kama nilivyosema katibu pale, hivi vitu vina gharama, kutoa huko vilipo kuleta hapa, kuna kodi ya ongezeko ya thamani. Lakini Pacify waliangalia hivi vitu lakini wakasema bado tutaweka bei ambayo Mtanzania yoyote anaweza akaiafford, kwa sababu hii sio, mimi nasemaga kuna vitu vya anasa, kuna vitu sio lazima sana kununua, ila unanunua tu labda pengine tu unajisikia, lakini hii ni lazima, yani ni lazima, ni lazima ununue. Hata kama wewe ni mwanaume, kwenye mzunguko wako lazima tu kuna mtu atahitaji hii. Kwa hiyo kama kitu kina ulazima hivyo, unaangalia namna ambayo kila binadamu anaweza akaipata. Kwamba sawa, saa nyingine tunatafuta namna fulani, pengine zinafukiwa zinaenda kwa uchafu, lakini kwa namna yoyote ambayo ukihifadhi katika, ukiitupa katika njia iliyo salama, pedi zetu zinaweza kuharibika. Kwa hiyo hazitaendelea kuwa alive wala kuleta matatizo yoyote katika jamii. Lakini pia tuna size au ukubwa wa aina tofauti tofauti. Kwa hiyo kila rika litapata kutokana na yeye anavyoona size gani itamfaa. Lakini kikubwa zaidi ni hicho nilichokiongelea hapo awali, bei zetu ni rafiki kabisa. Lakini pia japo tunaanza, lakini tuhakikishie Pacify mtaipata sehemu yoyote. Tayari imeshatawanyika maeneo mengi ya nchi yetu na tunategemea kwenda mbali na mbali zaidi. Kikubwa tunachohitaji ni support yenu, na nina uhakika, mnajua mimi siwagi boko, yaani sijawahi kutoa boko, sijawahi kujiengage na brand ambayo ina masara. Nina uhakika utakapoanza kutumia Pacify Organic Pads au pengine ukamnunulia mke wako, mtoto wako, ndugu yako, basi itakuwa tena ndio ushakuwa mteja wetu. Karibuni sana, asanteni sana.